Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la sita la Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 11 mpaka ya 15. Na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 26 mpaka sura ya 16 aya ya 4. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi nimewaambia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, katika somo la Injili tumesikia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatuahidia msaidizi atakayeambatana nasi katika maisha yetu ya kila siku baada ya kupaa kwake mbinguni. Msaidizi huyo ambaye ndiye Roho Mtakatifu, Roho wa ukweli atokaye kwa Baba. Sasa sawa na kusema kwamba katika somo hili la Injili Bwana wetu Yesu Kristo anatuahidia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye atamshuhudia yeye. Nasi pia tunaalikwa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapaswa kumshuhudia Kristo. Maisha ya kumshuhudia Kristo yanatutaka tuwe watu wa sadaka, yaani sadaka ya maisha yetu ambayo hata ikibidi kumwaga damu na kumtolea Kristo sadaka ya maisha yetu hata kufa kama alivyofanya Yesu mwenyewe, kama kielelezo cha maisha yetu, maana alijitoa sadaka na kufa msalabani ili kutukomboa. Kristo leo anatuahidia Roho Mtakatifu ili kututia nguvu katika kumshuhudia yeye, kama alivyosema katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 49. Angalieni, mimi nawatumieni ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni mjini hata mvikwe nguvu kutoka juu. Hiyo nguvu kutoka juu ndiyo Roho Mtakatifu atakayekuja na nguvu na ari ya kumshuhudia huyo Kristo kwa matendo na maneno siku kwa siku kwa mataifa yote.
Katika kumshuhudia Kristo, Yesu anasema, ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 48. Pia anaendelea kutualika kumfuata na kutoa ushuhuda wa mambo yale ambayo aliyoyatenda angali yuko pamoja nao. Ndiyo kueneza habari njema bila uoga. Ijapokuwa Yesu mwenyewe anatutahadharisha kwa kumshuhudia yeye na kuwa waaminifu kwake, tunaweza kutengwa na jamii hata kuuawa. Yesu anasema hivyo kwa kuwa wanayoyatenda haya kwa kuwa hawamjui Baba wala mimi, huku wakidhani kuwa wanamtolea Mungu ibada. Katika sakramenti ya kipaimara inatufanya tuwe askari hodari wa Yesu Kristo. Kumbe katika kumshuhudia Kristo tusikubali kuacha imani au ujumbe wa neno la Mungu upotoshe kwa sababu ya woga. Ni jukumu la kila mmoja wetu kulinda na kueneza habari njema kwa watu wote, hata kama itagharimu maisha yetu kwa kumwaga damu hata kufa kama alivyofanya Kristo. Kwa nyakati hizi ulimwengu hauko katika namna nzuri ya kumtazama Mungu. Ndiyo maana watu wengi tunamwacha Mungu na kuelekea zaidi mambo ya kidunia kama vile anasa za kidunia na mali, yakiwa mambo yanayotubovusha na kufanya tuache mambo ya muhusuyo Mungu na kutoyapatia kipaumbele. Hivyo basi, sisi ambao tumefanikiwa kuyaelewa au kufunuliwa haya, tuna wajibu wa kushuhudia mambo msingi na kuupa taswira sahihi ulimwengu juu ya Mungu, hata kama tutachukiwa na kutengwa na ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapaswa kujiuliza, je, ni kwa namna gani katika maisha yetu mimi na wewe kila siku tunamshuhudia Kristo? Katika siku hii ya leo tunapofanya tafakari juu ya kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo, tumuombe Mungu atujalie neema tuweze kuwa mashahidi hodari wa Yesu Kristo katika maneno na matendo ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateli CASTOR John Msage kutoka Jimbo Katoliki Mahenge, ninayofanya masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.